Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Leo ndio umeletwa hapa.
Leo nimeletwa hapo nikiwa nimebebwa.
Mfupa huu nyoke sasa.
That bone be straightened right now. This man walk.
Hebu tembea rafiki, tembea, tembea. Makofi kwa Yesu.
Open your hearts to receive. Open your hearts to receive the power of God.
Endelea kufungua moyo wako, endelea kufungua moyo wako.
Open your hearts. Open your hearts, men and women of God.
Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako.
Wewe una shida kwa muda gani?
How long have you been having this problem?
Ni miezi mitano mpaka sasa hivi niko kitandani.
Mpaka sasa yuko kitandani, hauwezi kutembea.
And you can't walk.
Siwezi kutembea.
Umesema tatizo nini?
What is your problem?
Ni mbavu, mgongo, kiuno na
Mbavu, kiuno
Ribs,
nyonga.
na nyonga.
waist, just to heal you.
Unaamini Yesu ni mponyaji?
Ni mponyaji na leo naomba kieleweke hapa.
Do you believe Jesus is a healer?
Jesus. Simama.
Rise up. Glory to God. Glory to God. He's walking.
Huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba.
He's walking. Thank you, Jesus. Give glory to God. The man is running.
Vigalagala, vigalagala, vigala. Yesu anafungua. Yeah!
Kuna mtu wakati naomba ametapika pete.
Our pastor has brought a ring here. When the man of God was praying, someone vomited a ring.
Hii ni ajabu na kweli. Leta hapa. Huyu ndio ametapika pete.
Nikasema Mungu amenitendea.
Kwa hiyo umefunguliwa.
Ndio, namshukuru Mungu.
She is set free.
Mpe Yesu makofi Bwana.
Clap for Jesus.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani.
Ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho. Now time has come. Ondoka juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Karibu tumwabudu Mungu pamoja ili ujengwe kiroho.
Naitwa Elizabeth Tobeka Shineneko, nimetokea Kahama.
Ndio.
Tatizo langu ile mara ya kwanza kabisa nilianza kuota ndoto nakimbizwa na watu. Mara siku moja nimelala usiku, niliposhtuka nikaona nyoka mkubwa sana, afu kama nipakaza, nilikuwa nimelala na gauni, kanipakaza mavitu meupe hata sijui.
Kwenye hizo nguo zako. Alafu
Hafu za ndani hivi.
nguo za ndani. Ulipoamka ukaona hiyo au kwa ndoto?
Niliona live nyoka mkubwa sana, hata mweusi ukimnyanyua hivi naweza nikalingana naye.
Live. Alafu baada hapo
Yule nyoka sasa, tulikuwa na dadangu tukaanza kupiga makelele, wakaja wanataka kumpiga yule nyoka, wanashindwa.
live au kwenye ndoto?
Live kabisa hapo kwetu.
Nyumbani kwako au kwenu? Kwenu. Alikuwa ametokea kwenye chumba chako.
Nipo kwenye chumba tulikuwa tumelala na dadangu.
Ulimuona live anakuja kukuviringisha.
Yaani pale alipokuja kuniviringisha sijamuona, wakati anatoka sasa ndo kama nimeshtuka.
Ndio kama umeshtuka, ndio namuona huyu.
Ndo namuona nyoka afu na
Na amekuachia uchafu. Wakamuua.
walishindwa, wakitaka kumpiga hivi mkono unashindwa kushuka chini.
Mkono wa hao majirani unashindwa kushuka.
Unashindwa kushuka hivi chini mpaka nyoka akaishia zake.
Akaishia wapi?
Akapotea tu anaenda.
Sasa kutoka hapo nini kiliendelea?
Niliendelea niliporudi kwa mume wangu, nikaendelea hivyo kuota hivyo. Sasa nilipokaa kidogo ndo nikaanza kwenda choo, hamna, unakata mwezi mzima. Choo huendi, kiuno kinakuuma kama mgongo umevunjika.
Ukienda chooni hujisikii.
Yaani hujisikii hata kidogo. Wakanipeleka hospitali, wakaenda kumpiga bomba, nilikaa mwezi mzima hata kwenda choo hamna.
Ulikuwa unakula uhuli,
Asubuhi, mchana na jioni.
lakini uani Hakuna kitu.
Hamna kabisa, hata kujisikia hata kidogo hamna. Maumivu sasa yakazidi, maana mwisho wa siku niliota mguu umeng'atwa nyoka. Sasa ndo nikawa naumwa mguu, nauma kiuno, yaani kichwa ikawa kama kuna kitu fulani. Nimekaa mwaka mzima sichani nywele, zimeshindikana. Siku nikaja mtumishi wa Mungu anaomba, kiuno kikawa kimeachia, choo nikaenda.
Na choo kaenda kwa mara ya kwanza.
Hallelujah.
Kwa hiyo mara ya kwanza baada ya mateso hayo ulikuwa uendi uani au uendi chooni, kutoka hapo ukaenda ukajisaidia.
Glory to God.
Kikatoka na mwaka mzima nahangaikaga. Nao sasa nimekaa sana nazaa watoto, nilikuwa nazaa watoto, yaani ukizaa kwa njia ya kawaida upati mtoto. Nimezaa watoto wawili kwa njia ya operation, hata watoto wenyewe wanaumwa tu. Wanakonda, ukiwapeleka hospitali watoto hata hawapati ugonjwa. Nikaamua niwapeleke hospitali kubwa, madaktari bingwa walipoenda kupimwa, nikaambiwa mama, watoto wako hawana ugonjwa, jitahidi kuwalisha.
Unapofunguliwa hapa na watoto wako wanakuwa huru.
Amen.
Nipo nao.
Hello.
Nimekaa na nywele nikawa kama taila sichani, lakini leo nimeenda kujaribu wakaziweza wakazichana, mwaka mzima sichani.
Unakaa nywele zimekaa kama tai, haichaniki.
Yaani kama taila, navaa tu makofia.
Kwa hiyo mguu naye alikuwa unaleta shida.
So the leg had problem.
Mguu ndio ulikuwa umeleta shida ambao uliona uling'atwa na nyoka.
Ndo mguu sasa hivi bado unaleta shida, vinakuwa kama vitu vinacheza hivi.
Mguu upi, wa kulia au kushoto?
Wa kushoto.
Wa kushoto.
Ndio. Mwili wote ulishajaa chale. Hata sasa hivi mtumishi ukiniangalia shingoni na chale na chale kila sehemu.
Mbona kweli una chale? Kwa hiyo ulipelekwa kwa waganga, ilisaidia huko?
Nisaidie wapi sasa? Ndo ugonjwa ndo kazidi, nikashindwa hata kunyanyuka, wakawa wananinyanyua.
Watoto wako ndio hawa.
So she was once taken to the witch.
Ndio.
Mnaamini Yesu ndio anafanya hii kazi?
Do you believe that God gonna set you free?
Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa, na mateso yote ya kichawi na kiganga yasipate nafasi tena juu ya watoto hawa, na wafungua na kuwaweka huru, na nuru yako iwafunike, na mama yao kutoka sasa udhaifu wote usifuatilie tena juu yake.
Father, I thank you for your children and every persecution from witch doctors, may they be covered by the light of you, and let their mothers be set free from this moment.
Jesus. Uko huru.
You're free.
Nendeni kwa amani, mko huru. Mpe Yesu makofi.
Go with the peace of God. You're free. Clap for Jesus, church.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu ninaitwa Robert Charles, natokea Kahama.
Ndio.
Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa yale Mungu ambayo amenifanyia. Nimehangaika kwa muda mrefu sana sana sana. Nilikuwa na changamoto ya hapa kwenye kitovu, palikuwa na changamoto ya kuwa panacheza. Ukipafuatilia, ukienda kwa watumishi kwamba mbona sielewi hali, kuna nini? Wanafanya maombi lakini hakuna chochote kilichokuwa kinafanyika. Ni kweli ninaamini Mungu yuko kila mahali, lakini kuna kitu nimejifundisha, kuna kitu kimefanyika kwenye maisha yangu. Ikiwa nimekaa hapo, Askofu alinena kitu fulani kwamba kuna watu ukataja kitu fulani kwenye vitovu, halafu katamka neno sema fire.
Ndio.
Wakati unasema fire, nilikuwa nasikia kama moto unapita hapa, unakata unakatakata unakatakata unakatakata.
Pita kwenye hicho kitovu chako. Unakatakata huko. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kutoka hapo, baada ya hapo
Baba, ni kimya mpaka hivi ninavyosema, ni kimya kimya.
ni kimya.
Glory to God. Since then he has been free until this moment that is standing before us, he is free.
Kwa hiyo Yesu amekuponya.
Ameniponya.
Jesus have healed him.
Amen.
Lakini pia huko nyuma niliwahi kuota ndoto, nikaona mbwa amemeza mikono yangu yote hii, imemezwa ndani. Nikawa ninahangaika, hakuna matokeo, hakuna matokeo. Nikaja nikaota ndoto tena hapa, kama vile ninaona kuna kitu kimekuja kikafanya kitu kwenye mkono hapa wa kushoto hapa, kikatoka. Nilipoamka kile kitu kikawa kinaondoka. Nimehangaika kwa muda mrefu sana bila kupata suluhu ya huu mkono, lakini nakuwa nasikia kuna kitu kinacheza. Ile iko hapo, umesema tunyoshe mikono. Nilikuwa nasikia kuna moto natikisa mikono, inatikiswa, yani Wakati ni jambo ambalo limenisumbua kwa muda mrefu sana sana sana.
Si umekuja ili Mungu akufungue my friend, ndio unafunguliwa hivyo.
Baba, ni la muda mrefu lakini nimefunguliwa hapa.
Si ndio maana umekuja ili ufunguliwe na umefunguliwa.
Amina sana, amina.
Mpe Yesu makofi Bwana.
Clap for Jesus. He has been suffering for his hands for a long time, but the first day he was here, he got saved. We give glory to Jesus.
Amen.
Binafsi namshukuru sana Mungu kwa haya aliyonitendea. Yamenitesa muda mrefu, yaliharibu uchumi wangu. Pale nyumbani baba, nina nyumba ya wapangaji, inaweza ikaniingizia hata 400,000 au 500,000 kwa kila mwezi. Lakini toka hapo hakuna fedha. Ile siku ya Jumapili ulinifungulia mlango ulipokuwa umeomba. Nilipotoka tu hapa nikaenda nikapewa kama 120,000.
Zikaanza kuingia.
Zikaanza kuingia.
Glory to God.
Kwa muda huo mrefu ambao nimehangaika, lakini nimekuja kukutana uzima na uponyaji mahali hapa Vuka Yordani.
Mungu akubariki na usirudishwe nyuma tena. Baba asante. Nambariki mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Father, thank you. I bless your son in Jesus Christ's name.
Amen. Mpe Yesu makofi.
Amen. Clap for Jesus.
Ndio.
Jina yangu Mwamvua Stamili.
Ndio.
Mimi ni mkaaji wa RDC Congo ku wilaya ya Maniema.
Sawa.
Hapa nilisimama juu kule Congo, ndiyo niko Mkristo na naombaka, lakini siku moja nilikuwa tunaangalia mtandao, nikaona mtumishi iko na hudumia, niko na ubiri, nikasikia niko interese sana, nikaanza kusoma kila mara chaque dimanche. Nikaenda na bwana wangu kanisa, namwambia niko afukuzia niende kufata hii ibada yenyewe nafataka kunani ku mtandao. Na kisha nikaanza kufata, nikakuwa ona gisi yote mwenye mtumishi kona hudumia. Hapa kwenye mimi nasimama, Mungu ananitendea juu hapa kumkongo kupasula hivi mpaka mguu mzima. Ilikuwa yenye kuluma kusikiaka hapa samwe kwa palula na wembe.
Kama mtu anaparua na wembe namna hii inavyouma.
Ndiyo iko na umbo
Huo mgongo kuja na wapi?
mpaka pale kumguu.
Mpaka mguu.
Ikafikia hata mikulu yote mbili siweze tena kusimama. Nikakuwa nilikwenda niko na tambaya. Na njoo bakaanza kuniombea miguu nikasikia kwa mzuri. Me hiki kipande hivi kusikiaka tu maumivu ya sana. Manake kama nilete hii dawa ni example.
Kwa hiyo wakati wote ulikuwa unatumia dawa, ndio ukamwambia mume wako, mimi nataka niende Tanzania nikaonane na Mungu. Kwa hiyo kanisa la Vuka Yordani ndio
Ndiyo. Ndiyo, ndio nikamwambia hivi, imani yangu inaniambia ke nikafika kule, maneno yangu yote nitapata solution na nitapona.
itaisha,
Sasa nyie uko na kemea maumivu, uko nasema maumivu kumgongo, kumguu. Pale pale nikasikia, nikasema sasa nyie unataka, nikasema mie ule. Kisha tukaanza kuomba kuomba, nikasikia maumivu yote inaisha.
imeondoka. Pe Yesu makofi.
Na mpaka leo.
And as you see, she has some pills that she has been taking every day. And when she came, Bishop was praying and said, I see somebody with a problem of the leg. She said, it's me. And immediately the pain disappeared. Glory to God.
Mungu akutunze sana.
May God protect you.
Na kwa sababu amekuponya na matatizo mengine yote, Mungu ahusike nayo, ili familia yako na mume wako mkawe watu wa furaha na kumtumikia Mungu huko Kongo.
Amen. Amen.
Amina.
Let God deal with your problem because I've healed.
Get out.
Toka kwa jina la Yesu.
Out.
Toka
In the mighty name of Jesus Christ.
kwa jina kuu la Yesu.
Amen. You are free.
Amen. You're free.
Jina langu naitwa Juliana Oloto, tumetokea Moshi. Kijana wangu alikuwa
Mnatokea Kilimanjaro. Ndio. Na yule kijana wako? Ndio.
ni Mungu alisema na mimi akaniambia nenda kwa mtumishi wangu anaitwa Vuka Yordan.
Sumbe.
Nikaanza kukutafuta. Nikakutafuta, ndo kijana alikuwa chuo kikuu, alipofika tu chuo kikuu mwaka wa kwanza, semester ya pili akaanza kichaa. Akawa kichaa, Alivyokuwa kichaa, tumeshapita kwa watumishi mbalimbali, tumesha hospitali nyingi sana ametibiwa.
Akaanza kichaa.
Huu ni mwaka kama 15 anatibiwa. Sasa nikawa mahali namlilia Mungu sana, nimekuwa ni mama nayelia. Nikamwambia Mungu niende wapi? Ndo akaniambia nimlete kwako.
Ukasikia akikwambia mlete hapa Vuka Yordan.
Sasa kwako. Aliniambia huduma ya Vuka Yordan, nikaanza kukutafuta. Ndo nikaambiwa ni wewe.
Kwa hiyo ndio umekuja leo, umekuja Jumapili.
Nimekuja leo.
Aha.
Nilivyokuja leo ukaanza kusema ile ukichaa, ukawa unatamka pale.
Ndio.
Nguvu za Mungu zikaja, zikaanza kunishukia.
Nilikuwa Ikaanza kukushukia wewe.
Zikanishukia mimi. Nikaanza kutikiswa, Mungu akaanza kusema na mimi. Kijana naye akaniambia kuna kitu kimetoka ndani ya kichwa kikapotea.
Akasikia kijana anasema kuna kitu kikachomoka. Wow!
Hallelujah.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Roho ya kuchanganyikiwa
The spirit of mental illness
ulioshika ufahamu wa mtu huyu,
that you're binding the mindset of this person.
Bwana anakukemea.
God is rebuking you.
Achilia ufahamu wa mtu huyu.
And release the mindset of this person.
Achilia akili ya mtu huyu.
And release the mindset of this person.
Roho ya kukuaibisha ondoka.
Shameless spirit, get out.
Toweka ndani yake.
Leave this person.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ.
Ushuhuda unaendelea.
Glory to God.
Kwa hiyo Mungu amemponya kijana wako.
Amina.
So God has set free your son.
Ndio.
Miaka mingi imepita mnahangaika huko na kule.
Ndio.
For so many years she has been suffering.
Ndio.
Oh.
Na ni kijana pekee niliye naye.
Na ni kijana pekee yake.
Baba yake alikufa akamwacha na miaka 3.
Oh.
She's the only son. It's the only son she has, and the father is dead.
Hello my friend, unaitwa nani?
Filipo Lotu.
Filipo Loto.
His name is Philip.
Umetokea Kilimanjaro pamoja na mami?
Ndio.
Mama alisema ulikuwa na tatizo ufahamu unakuwa kama unachanganyikiwa umekuwa kichaa.
Kichaa ndio.
Oh. Na ukatibiwa kila mahali haikuenda vizuri.
Mawenzi mpaka mabingwa.
Leo amekuja hapa mama anashuhudia asema nguvu ya Mungu iliposhuka kuna kitu kimetoka kwenye kichwa chako.
Ndio.
Ndio hivyo.
Kama umeme umepita.
Kama umeme umepita kwenye kichwa chako.
Hallelujah.
Yeah.
Kutoka hapo uko huru. My God.
Glory to God. He's testifying that is true. As the man of God was praying about the mental illness, he just felt, kwa jina la Yesu.
Touch my Jesus mighty.
Kwa jina kuu la Yesu.
Aliyesuridi tena.
That situation will never come back.
Jesus. Jina lako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kwa jina naitwa Eleonora B. Kome, nimetokea Manyara.
Mkoa wa Manyara.
Ndio.
Mungu amekuponya nini?
Ameniponya. Nilikuja kwa ndugu yangu huko Arusha, nilikuwa naumwa.
Sawa.
Nimepima kule kwetu, mara naambiwa moyo, mara naambiwa ugonjwa haueleweki. Nikaja nikapima hospitali ya moyo huku Arusha.
Sawa.
Ikaonekana hamna moyo, wanasema moyo uko safi, lakini mimi ninaumwa.
Wewe unaumwa.
Ndio.
Sawa.
Siku moja usiku nimelala, nimesali nikalala. Nikaambiwa wewe hiyo tatizo lako ukaipeleke kwa Elibariki. Nikasema Mungu wangu, Elibariki kwenye ndoto.
Usiku kwenye ndoto. Tatizo lako peleka kwa Elibariki.
Ndio. Nikamwambia Mungu, mimi nikajiuliza nikasema Mungu wangu Elibariki mimi huku nitampatia wapi?
Elibariki wapi? Wa Manyara. Na ukajua ni Elibariki gani?
Sijui.
Haya.
Sasa nikaendelea kukaa huku namwomba Mungu.
Unamwombaje?
Nasali namwomba Mungu nisaidie nionyeshe.
Nisaidie. Na Bariki mwenyewe simjui.
Simjui.
Na mimi na tatizo.
Mimi nilionyeshwa tu kwenye ulimwengu wa roho, nimeungua mguu wangu kutoka hapa chini mpaka juu. Nikaambiwa tatizo lako nenda kapeleke kwa mtumishi Elibariki. Nikasema sasa huyo Elibariki mimi nitampatia wapi Mungu?
Na mimi niko Manyara.
Na mimi niko Manyara.
Manyara uko pande gani?
Niko Katesh.
Kadesh.
Ndio. Siku moja wifi yangu ana simu ile kubwa, tukawa tunaangalia, mimi nikamwambia naomba nifungulie picha za wahubiri mimi niendelee kuangalia. Wifi yangu akafungua ile simu. Nikasoma kwanza juu imeandikwa Bishop Elibariki. Nikasema ndio huyu huyu ambaye ndo nitaenda kwake.
Ndio huyu.
Ndio huyu huyu.
Glory to God.
Yuko kwenye simu huko.
Ndio. Nikasema huyu, lakini roho nikajiuliza nikasema huyu Mungu mbona ni wa ajabu kweli. Sasa huyu Elibariki, mimi nashangaa Elibariki yuko wapi? Yuko hapa pa Arusha. Wapi? Nikamuuliza kakaangu anakaa wapi huyu mtu? Akaniambia sio mbali, yuko hapa Waya tu. Nikamwambia Waya mimi sipajui, naombeni mnipeleke. Jumapili nikaletwa.
Ukaletwa. Bariki ndio yupi? Ndio mimi au yule?
Ni wewe.
Mimi?
Ndio.
Sasa uko hapa. Tatizo ambalo ulikuwa nalo ni lipi na Mungu amefanya nini?
Mungu ameniponya, maana nilikuwa na rohoni mimi ninakosa amani.
Sawa.
Yaani naishiwa nguvu, alafu ninataka kulala masaa yote, yaani sina nguvu.
Oh.
Nilipotoka Jumapili hapa ile hali ikaondoka. Yeah.
Hiyo hali ikaondoka.
Ndio. Ile kuchoka sana ikaondoka. Ikawa bado tatizo la koo likawa koo linanisumbua, kuna kama kuna kitu kinaninyonga hapa nakosa, yani ikininyonga huku ninakosa mishipa yangu ya kichwa inakosa nguvu.
Mishipa inakosa nguvu. Oh.
Alafu ni kama nataka vile kuchanganyikiwa, alafu kichwa ni zito.
Kwa hiyo sasa tena hapa tumeomba.
Ndio.
Nini imetokea?
Tena mimi nimebaki tu huko nyuma, watu walipotoka mimi nikaendelea kukaa. Sasa sauti moyoni inaniambia, na wewe usipotoka utakuwa unamkosea Mungu. Na wewe usipotoka na utakuwa unamkosea Mungu. Nikamwambia siwezi kuisubiri hii, bora niende Ndio.
Hii inaenda. Sasa wamekuja, koo limekaaje?
Koo imekaa vizuri huru. Sio mbaya.
Imekaa vizuri.
Ndio.
Nani kakuponya?
Bwana Yesu ameniponya.
Bwana Yesu akakuponya.
Ndio.
Nenda na uzima huu mami, isirudi tena.
Go with your healings and this situation never to come back.
Amen. Amen.
God have delivered her from all.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kunifanya kuwa hai mpaka siku ya leo. Namshukuru Mungu kuitambua hii madhabahu. Pia namshukuru Mungu kunipa uhai mimi na familia yangu, kwa sababu kama sio Mungu kunileta kwenye madhabahu hii nisingekuwepo siku ya leo. Nyi wenyewe wapendwa mnaelewa jinsi nilivyokuja. Hata hiyo siku ya Jumapili nafika hapa nikasema Mungu usinipite, Mungu nitendee. Yaani nilikuwa nalia namwambia Mungu naomba unitendee chochote kile, yaani kikubwa kufunguliwa. Yaani nifunguliwe kwa sababu biashara, tulikuwa tuna biashara zikafungwa.
Ndio.
Yaani zikafungwa vipi? Yaani tulikuwa na mgawa mkubwa tu.
Ndio.
Baadaye ilitokea uchonganishi, mambo ya kibiashara. Unajua wafanya biashara mnaelewa, mkiwa majirani mnafanya biashara moja. Kwa hiyo ilipotokea hivyo, mwenye nyumba akasema muhame, na tunaishi ndani alafu nje tunafanya biashara. Uende ukatafute sehemu nyingine ya kuishi na sehemu ya biashara. Tofauti na hapo ni kuaibika, na ndio kilichonikuta. Namshukuru Mungu nimefika kwenye madhabahu hii, imenilea ndani ya hilo tatizo la kiuchumi, alafu ndani ya hilo tatizo tena la mume wangu. Yaani mume wangu akawa amepata kazi kipindi hicho hicho ambacho tumeambiwa tuhame, akapata kazi, kafika kakaa wiki mbili kazini, nikapigiwa simu na injinia kwamba mume wako ana matatizo, haoni mchana wala usiku, unalielewa? Nikamwambia najua kwamba uwaga haoni usiku, ila la mchana hilo ndo unaniambia sielewi. Akasema sasa kwa sababu tunafahamiana basi ataendelea kufanya kazi, ila afanya jitihada muende hospitali kubwa. Lakini alivyoona hali inaendelea akawaza kwamba ampeleke hospitali, yani taratibu za kihospitali zifanyike, na tukawasiliana na daktari akasema ni pressure ya macho.
Kwa hiyo mume wako akawa haoni hata mchana au
Alikuwa haoni mchana wala usiku.
ndio. Kwa hiyo wakaambiwa jitahidini muende hospitali.
La sivyo basi itabidi arudi apumzike nyumbani. Namshukuru Mungu kwa kweli amenifanyia kitu kikubwa baada ya kufika madhabahu hii. Siku ile ile ambayo maombi yamefanyika, baada ya ibada nilikuwa na wazee wa kanisa, wakampigia simu akasema kwamba anaona.
Ndio.
Amen, amen.
Unakumbuka siku ile wakati unafunguliwa wewe ukasema na mume wako haoni, na Mungu akaniambia ndani yangu kwamba kutoka sasa unapofunguliwa wewe na mume wako mahali alipo anaona, macho yake yanafunguliwa.
We can remember that day.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Wangapi wanakumbuka kanisa? Nataka watu waone kile ambacho nilikuwa nimesema,
I wish people to see what I said back on that day.
alafu tumthibitishe Mungu na kile ambacho kilikuwa kinatokea wakati huo huo kule Dodoma.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuna mwanamke anatoka Dodoma, mume wake macho yake hayaoni. Ni wewe. Wewe unaitwa nani?
Upendo.
Upendo. Kwa nini mume wako haoni?
Wamepima juzi, wamesema ana pressure ya macho. Ana wiki 3 tangia ameanza kazi. Alipoanza kazi tu ndo akawa haoni. Lakini siku za nyuma alikuwa haoni usiku, lakini saizi mpaka mchana haoni.
Yuko wapi?
Yuko Dodoma, TANROADS.
Mume wako ana moyo mzuri sana.
Your husband has a good
Ni kweli.
Maadui wakamuonea wivu.
heart.
Na wewe hukuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho ya kumlinda. Biblia inasema mwanamke atamlinda mume wake.
Ni kweli.
Wanawake wana nguvu ya kulinda wanaume, sio kwa wivu, kijicho, kwa maombi.
The woman has power to protect their man through prayers.
Na wewe kazi zako zimeharibika, na kazi zako zimeharibika.
All her work has been destroyed.
Hata nauli ya kuja hapa nimeweka bond printer, ndo nimepata nauli ya kuja, nikasema ndapia huko huko mbele.
Mungu anaambia kuna mtu mume wake ni kipofu. Mungu anakuona kuliko unavyofikiri. Umekaa huko rafiki yako anakuona.
God can see you more than you can ever think. This woman is testifying that when her husband started working 3 weeks ago, he started to become blind all of a sudden. He could not see in the night, but now he cannot even see in the daytime.
And of course, she lost everything as well in her business.
Sasa tunaenda kumwombea mume wake.
Now we are going to pray for her husband.
Nakataa roho ya mauti ambayo imetumwa.
We cancel the spirit of death that has been sent to them.
Ndio maana ilianza kuua vitu vyao vinavyoonekana.
That's why it started killing their things, their belongings.
Na kwenu mlikotoka sio Dodoma, kuna mahali mlitoka wapi?
Mbeya.
Eh?
Mimi kwetu Songea.
Kwenu Songea.
Yeye kwa Mbeya.
Jamii yenu sio ya dini hii ambayo mmeamini. Jamii yenu ni ya dini nyingine, sitaki kuitaje. Na wao wanagomba kwa nini mmekimbilia kwenye dini hii na wakati wao wakutaka.
Ni mimi hapa.
Ni wewe hapa. Ni malipizi ili wakukomoe.
It's a revenge spirit that is following them.
Ninatubu kwa ajili yao.
I repent on their behalf.
Natubu kwa ajili ya mume wake.
I repent on behalf of her husband.
Na mlango wote uliokuwa umefungwa.
And any door that was closed.
Na leo naondoa magugu Bwana.
Today you are taking out weeds, Lord.
Naondoa magugu ya upofu.
You are taking away weeds from blindness.
Naondoa magugu ya malipizi.
Revenge weeds.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Na kutoka sasa, namfungua mwanaume huyu
And from this moment, I set this man free.
kwa niaba ya mke wake.
On the behalf of his wife.
Nafungua macho yake.
I open their eyes.
Natuma nguvu ya kumfungua.
I send power to release power from their husband's eyes.
Namtenga kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu.
I separate them in the spiritual realm. The evil spirit now is manifesting through this woman.
Who are you? We nani?
Wewe ni nani?
Unamjua?
Yesu anamjua.
Jesus knows.
Usimfungue.
Umeelewa?
Do you understand?
Angalia, kama nawaambia usimfungue, maana yake wamemfunga. Akawa kipofu.
When they said, you understand?
Atakapofunguliwa na we kila kitu utafunguliwa.
Amen. Do you understand? When they say that do not set her free, it's because they know that they have bound her.
Sio upofu wa kiroho, ni upofu wa macho. Mwanaume haoni.
Wanasaidia watu, hatutaki.
Hamtaki. Silikwambia moyo wa mume wake ni mzuri sana.
I told you the husband's heart is very nice. The man has a good heart.
Sasa kwa nini mmempofusha macho?
Huyu biashara imefungwa na yeye asifanye kazi, wakae tu wawe maskini, ndugu amewakataa kila eneo, hawaeleweki yani. Yaani ndio tumefurahi.
Ndio mnafurahi?
Hatutaki.
Ndio furaha yenu. Sasa leo Yesu anang'oa hayo magugu.
Huyu mwanamke kielele. Huyu mwanamke kielele, kwa nini amekuja huku?
Today, Jesus is pulling out all those weeds.
Wacha awe kiherehere maana ni wa Yesu. Mwachie huyu na shughuli zao, mwachie na yule mume wake aone macho waziwazi, na kazi zao msiwafuate tena, na baraka zao msiziguse tena.
No idols.
Sema moja,
There's a living God.
Moja,
sema mbili,
Say one,
mbili,
sema tatu na mwisho.
say two, three, and
tatu na mwisho.
Sema amen.
final. Amen.
Sikiliza lo, una simu
Nayo.
nayo? Tukimaliza ibada hapo, unasimama hapo kishujaa, unampigia mume wako, mwambie lo, unaona maana unaona.
Amina.
Mungu amewafungua.
Amina.
God has set you free.
Ushuhuda unaendelea.
Baada ya maombi nikakwambia ukitoka hapa piga simu, mume wako atakuwa anaona.
Amina, tulipiga simu.
Mlipiga simu na wazee wa kanisa.
Amina, na akasema kwamba nimepona.
Akasema nimepona.
Amina.
My God.
Amen.
Yesu makofi kabisa kama unaelewa.
Clap for Jesus, because on the same day Pendo called her husband together with the deaconess of the church, and he confessed that he could see.
Na mume wangu mwenyewe. Amen. Na mume wangu mwenyewe ni huyu hapa.
Huyu hapa. Hebu mume mtu, hebu tuambie jina lako kamili bwana na kile ambacho kimetokea. Karibu.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Lusajo Mlelwa.
Ndio.
Tatizo lilianza mwaka 2012.
Ndio.
Tarehe 14 nilipigiwa simu baada tu ya ibada.
Baada ya ibada sawa.
Baada ya ibada nikapigiwa simu na mzee wa kanisa, nikaulizwa swali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulikuwa una tatizo la kuona.
Ndio.
Sasa hivi hilo tatizo bado lipo?
Ndio.
Cha ajabu nilichokiona, ninapoambiwa vile ndio ghafla nikakuta macho yamefunguka.
Ndio ghafla macho yamefunguka.
Hallelujah. Glory to God.
Nani kakuponya namna hiyo rafiki? Maana si tuko huku mbali, wewe uko Dodoma, mke wako yuko huku. Nani kakuponya?
Ni Yesu.
Ni Yesu Kristo. Pe Yesu makofi.
Amen. It's Jesus who did that.
Mighty name of Jesus Christ. Kutoka leo kila kifungo ulichofungwa usifungwe tena. I set you free in the mighty name of Jesus.
Na kuweka huru kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Inuka uko huru.